We nani? Na kwa nini umenitia huku?
Nisikilize vizuri mdogo wangu. Mimi naitwa Bondi. Kuna jambo nataka nikwambie.
Ni jambo gani?
Pale unapoishi si sehemu sahihi kwako.
Sio sehemu sahihi? Hakati pale ni kwa mjomba wangu.
Pale sio kwa mjomba wako, na yule si mjomba wako.
Hakati yeye nikaniambia yeye ni mjomba wangu. Unawezaje ukaniambia yule sio mjomba wangu?
Hapana. Anakudanganya. Wewe yule sio mjomba wako. Ukitaka kujua mengi, nifuate.
Nikufuate? Niende wapi? Sio uniambia hapa hapa.
Nimekwambia ukitaka kujua mengi nifuate.
Wananiona peke yangu duniani, lakini sipo mwenyewe moyoni. Nguvu ya ajabu inanilinda dhidi ya hatari zinazonizunguka. Who are you? Who are you?
Zayan.
Tausi,
Mbona uko hapa?
Ina maana ukumbuke kitu chochote?
Ninachokumbuka nimetoka kwenye usingizi mzito sana, na nilivyoshtuka sikuiona pete yangu.
Huyo mzee ambaye anajifanya ni mjomba wako anahitaji kukutoa wewe kafara.
Kafara?
Ndiyo, ila kuna jambo unatakiwa unisaidie.
Ni jambo gani hilo?
Nahitaji uniletee ile pete.
Sasa mimi nitawezaje? Mimi sina nguvu kama wewe. Kwa nini usiende wewe kuitafuta hiyo pete?
Mimi kwa sasa nguvu zangu zimeshapungua. Ile pete ndio ilikuwa kwangu kila kitu.
Basi sawa, nitajitahidi kwa ajili nitafute hiyo pete na nikiipata nitakuletea.
Itakuwa vizuri kwa upande wangu na upande wako.
Who are you? Who are you? Nani anayenifuata kila mahali? Who are you? Who are you? Nani anayenisitiri kwenye dhoruba kali?
Dada, naumia sana moyoni mwangu.
Bondi mdogo wangu, unaumia na kitu gani?
Nisikize vizuri dada yangu. Naumia sana kwa vitendo ambavyo anavyofanya sana shangazi.
Bondi mdogo wangu, hebu nenda kwenye pointi kwanza. Shangazi yako amekufanya nini? Au shangazi yako amefanya nini?
Wewe una mimba?
Umejuaje wewe?
Nijibu.
Ndiyo.
Hiyo mimba yako ni ya 9.
Bondi, mbona unaongea maneno mazito hivyo mdogo wangu?
Ni kweli. Wewe umepata afya?
Na hizo mimba zako za nyuma ziliharibika?
Ndiyo.
Binadamu ni wabaya sana. Na haya yote yanayofanyika ni binadamu mwenzako.
Mimi nilijua tu kama binadamu ni wabaya mdogo wangu. Yaani binadamu hapendi kabisa kumuona mwenzake akifanikiwa katika maisha wala katika kimaendeleo tu ya kawaida.
Nimepata shida sana. Na hii ni kweli mimba yangu ya 9. Lakini hapa nipo hata sielewi kama nitajifungua salama au zote zitakuwa kama zile zilizopita.
Nisikilize vizuri. Hayo yote yanayofanyika anayoyafanya ni mama yako.
We Bondi, sasa nadhani heshima yako inataka kushuka eh?
Hivi ulichokizungumza nimekisikia au?
Narudia tena, hayo yote yanayotokea, msababishaji mkubwa ni mama yako.
We mtoto, mbona umekuwa mnafiki hivyo? Mi mamangu kweli anaweza akaharibu kiumbe ambacho nilichokibeba?
Sikia, tafakari kwa makini, tuliza kichwa chako vizuri, lakini huo ndo ukweli uliopo.
Wewe umechanganyikiwa eh?
Wananiona peke yangu duniani, lakini sipo mwenyewe moyoni. Nguvu ya ajabu inanilinda
Mama, hapana. Mama hawezi. Mama au watoto wangu nisiitwe mimi mama.
dhidi ya hatari zinazonizunguka.
Hapana.
Who are you? Who are you? Nani anayenifuata kila mahali? Who are you? Who are you? Nani anayenisitiri kwenye dhoruba kali?
Hivi ni kweli aliyoyasema Bondi? Na kama nisipoamini maneno ya Bondi, yeye kayajuaje? Maana ni kweli alichokisema. Hivi kweli mamangu anaweza akanifanyia hivi? Nimemkosea nini mamangu mpaka anifanyie hivi? Da, mama kweli? Hapana, sio mamangu, sio mamangu. Na kama sio mama, Bondi kayajuaje? Ah, nipo katika wakati mgumu sana. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba sana nikuzishie kiumbe changu kilichokuwa tumboni na nizae salama. Ee Mwenyezi Mungu, wewe ndo ninayekutegemea, naomba nisimamie kwa hili. Sina mwingine wa kumlilia zaidi yako wewe. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie sana sana. Amin.
Una uhakika jambo lako umelikamilisha?
Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano? Wewe unafikiri mimi mtu wa kufeli? Kwanza mimi kwangu hakuna kigumu. Na hicho kigumu kikitokea ndo nakitamani kiwe kigumu zaidi kusudi nizidi kujifunza mengi. Sijui wewe unaoishia kati unafeli na kuuliza wewe unafeli wapi sijui. Hebu niache mambo yangu yote nishamaliza. Hapa nimeyapanga, nikayapanga, nikapangilia. Hapa nimekuja kumalizia. Upo chuchu?
Haya, twende kazi.
Subiri uone.
Huyo hapo. Huyo. Huyo, huyo.
Hapa sehemu gani?
Ya utosi. Ah, ngoja.
Nini?
Ngoja kwanza.
Ningoja nini sasa?
Lakini jambo langu na mimi si utanisaidia?
Yaani wewe ndio kubwa jinga kweli wewe. Sasa nikusaidia kitu gani? Wewe mzee mzima, mbuliza mpaka kwenye macho, kwenye pua mote kuna mimbuliza mpwi. Bado tena nikusaidie? Wewe ndio kunisaidia mimi tena na kana wewe nikusaidie. Sikiliza nikwambie, hapa asaidiwi mtu. Kwa taarifa yako fanya mwenyewe, kama uwezi utajicho. Alafu umenona. Mtamu wewe.
Kama ni hivyo, basi utafanya mwenyewe.
We naye utaniwi, mzee nani naye mzee Makaribisho, mzee Jongo, we naye unanifanya mpaka nasahau jina.
Ah.
Au ni kunani kidogo?
Ah, we.
Ala.
Umeumia? Umeumia? Kumbe niko huko.
Haya.
Ai.
Sasa hivi anaonekana vizuri.
Hapa?
Huyo. Huyo. Sasa wewe hapo kita cha utosi kizame moja kwa moja. Yaani pigo moja tu hapo.
Airudiwe.
Usirudie.
Nimeweza.
Umeweza. Vizuri. Safi sana. Safi sana.
Kwa wenzio tena unachekelea chafu sana. Chafu sana. Bado.
Tutakula wote.
Ule nani?